Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Okay, wewe ulikuwa unataka nini kutoka kwa mama?
Umuongeleshe, umwambie mimi tumeongea nayo na nimebadilika.
Okay.
Tafadhali. Usicheke hapa, si mahali pa kucheka bro.
Mama si yako hapa na anakusikia.
Hmm?
Mama, unamwamini?
Unajua naongea naye hapa ataenda anigeukie na huko mbele.
Na unajua Mungu ni mzuri kama mang'aa kama hii naweza nyenyekea. Mungu ni mwema kila wakati.
Eh?
Wacha tukae ndani ya Mungu na tupeleka mbali.
Eh, lakini kuulize mama, mbona wewe umeokoka na huyu hajaokoka?
Huyu mtoto alikuwa mbaya. Eh. Si ni pesa ndio inamsumbua.
Unajuaje sijaokoka?
Pesa ndio inamsumbua.
Wache kuweka mawazo ingine.
Sijamweka.
Eh?
Haya. Boniface. Ni wapi kwa Biblia kumesema umdharau aliye hana pesa yake? Ama ni wapi kwa Biblia imesema mchukulie mwenzako mke kama umeokoka?
Hakuna mahali. Lakini kwa Biblia unaweza oa wake.
Wake.
Ukisoma Solomon. Solomon had 1,000 wives.
Hiyo ni nini? Hiyo ni Old Testament. That's why after Jesus hatuyuko allowed kuoa wanawake wengi.
Hmm?
Ni mwanamke mmoja.
Na si umeona nimeachana na Ruth. Ruth amenipola everything. Hata mama huwezi nihurumia. Hiyo pesa 3 million, 3 million huwezi nihurumia.
Nimekukanya. Hata amekula ndogo.
Na unafaa kuniunga mkono venye watatulipa. Tuwapeleke polisi.
Nimekukataza ukakataa. Hata ni mzuri utalipwa. Sasa utalipwa na alikuwa anakupikia na anakufulia manguo, atakulipa aje?
Sitalipwa. Nimekwambia
Anakufulia manguo na anakupikia na anakusalia, atakulipa aje?
hiyo ndio imekula.
Ya sala ni kwako.
Tuliangalia hapa watoto hata si wangu.
Sala ni kwako.
Alikuwa ananidanganya watoto ni wangu.
Umefanya mzuri, umemlea lea lea, ukawacha boma lako ikihangaika.
Haya.
Na niambia nimekombolea Purity nyumba, nimefanya, wani nyumba ni wewe. Hai. Ni kwa vile kuna mambo ingine wewe ni mtoto siwezi nikakwambia, acha tu ninyamaze, babako atakwambia.
Mam, usiongee hivyo. Kuna time inafikanga bado nyinyi mnakula mimi. Ni ukweli. Usiongee hivyo.
Ni ukweli lakini.
Na usiongee kama uko kinyume ya pesa yangu. Hiyo pesa ikiisha mtaona shida.
Oh, ndio utapata ile kubwa yuo.
Ile shida mumekaa huko mkizunguka, mkitembea tu kiatu ukinisomesha.
Na huyo mama amekaa, kwani kuna jamu kwa barabara ama ni nini?
Na akikuja hapa huyo mama, umuongeleshe umwambie maneno ya kwangu asiingililie.
Amekaa.
Sawa? Akikuja hapo umwambie maneno ya kwangu asiingililie. Yeye mtu msichana wake akiolewa anaachana na hiyo mboma. Si nishampea mahali na amekula. Wakati anakuja hapa kwa hiyo ofisi umemuita, tukuje kuvurugana hapa, atakuwa amekuja na ile mali nimempeleka kwao.
Acha nikwambie kitu moja. Wacha nikwambie kitu moja. Unajua
Ukiniambia kitu moja, fikiria kama mzazi. Mimi ni mtoto wako.
sikatai.
Zunguka hii Nairobi, nilisikia unatetea Ayubu ni kama anaweza kuwa mtoto wako.
Sikatai.
Ayubu hana damu ya Kenya.
Anaweza kuwa, unajua watoto wote ni watoto, sawa? Watoto wote, hakuna wa mbele na wa nyuma, watoto ni watoto.
Wewe ni wewe unajua hivyo. Wewe ni wewe unajua hivyo. Wewe ni wewe unajua hivyo.
Sawa sawa?
Wewe ni wewe unajua hivyo. Mtu analindanga kwake. Eh? Kama unaona mambo ya Ruth, mimi nilikuwa nimefuatilia mambo ya watoto.
Watoto wote ni watoto.
Mtu anapendanga watoto wake.
Unajua kwa nini nimeingilia?
Hmm?
Juu mimi nasomanga maandiko. Na maandiko inasema mwenye ametenganisha wawili waliye kimoja inatamka kifo.
Haya, hiyo maneno yote. Hmm? Hiyo maneno yote hiyo tulimaliza. Wakati nilipata watoto genuinely si wangu, hiyo maneno yote mimi nilimaliza. Na ndio umeona nimekuja kwa director. Huyu nimekuwa nikimdharau, nikimtusi vibaya sana. Nimekuwa nikimngoja huko nimchape.
Ni maombi.
Anapita tu kwa gari.
Maombi.
Unaona? Lakini nimekanyenyekea.
Maombi ndio ikafanya unyenyekee.
Nikaona hata Biblia inasema if you want to become a master be a servant to all. Nikanyenyekea kwa director. Nikanyenyekea kwako. Ndio nipate ushindi ya kurudisha familia yangu kwa nyumba.
Ndio wakati kai imefita.
Wakati inaendelea kupita na unafaa kuniunga mkono. Ungekusanyika, ungesaidia huyu msichana.
Mi sina furaha yoyote yu nimekukanya na usikii.
Hata wewe umefanya makosa. Hata wewe umefanya makosa.
Ningefanya nini mimi?
Unakusanya aje vitu unaambia msichana aenda kwenu? Anaenda kwenu?
Ni yeye tu amekusanya.
Mahali
Ananiambia umemchokesha. Hata kwa nyumba ukuji.
haya, mahali wewe uone ile pesa tulienda tukaharibu huko. Wewe uone. Wewe uone.
Unajua, wacha nikwambie,
Si unamwambia akae hapo walete mahali yetu basi aende na watu aende.
huwezi linganisha mbuzi na mtoto. Sawa?
Tunaweza linganisha.
Kwa hivyo tuwezi linganisha Purity na ile mbuzi tulipeleka kwao.
Unajua sisi Mwafrika sawa, Mwafrika na kuna mahali mnaokoka mnasahau.
Mtoto ni mtoto, mtoto ni mtoto. Unanielewa?
Mnasahau mambo ya culture. Sisi we are bound to our culture. Na mkosa mila ni mtumwa. Kama kwenu umepata watoto wanalipangwa mbuzi 5 na msichana anaolewa, hiyo ndio dhamana ya huyo msichana.
Ama hujui hivyo mama?
Lakini usilinganisha mtoto na ng'ombe.
Utamlinganisha
Kwa hivyo tuwezi linganisha Purity na zile ng'ombe tulipeleka Kwao.
kwenu. Ulipelekwa ng'ombe ngapi? Na mbuzi ngapi?
Sita.
Sita. Na sasa wewe uko unakuitanga kwenu? Huko si kwenu kamwe. We are bound to the culture, to our culture, Wakamba. Sisi ni Wakamba. Kama nimekupelekea mbuzi tano na ndio nimeitishwa, hiyo ndio dhamana yako.
Lakini usilinganisha na mtu.
Hapo. Venye ulisikia akiongea hapa wewe. Hata ni kama tu mnaniekelea tu mimi makosa yote. Mimi haswa mimi nakuomba wewe msamaha. Lakini naye ungemkalisha chini mwambie mzee aongeleshangu hivi. Mzee apele aibu.
Ni machungu ya kuenda kwa nani? Kwa Ruthi ni machungu.
Sawa, mliniambia na hiyo ndio.
Hata mimi nipate baba yako ako na mwingine anaitwa kama Ruthi tu. Itakuwa tu niko juu. Kwa nini? Hii ni boma yangu anaharibu, si ndio?
Ungekuwa uko juu, ungejenga kwako.
Karibu.
Wanaume karibu wote wanakuanga na mipango ya kando. Hata
Lakini wanaficha, lakini wanaficha. Usionyeshe mke wako.
Ukiwa ni tajiri wewe, ukionyesha hakuna shida.
Mama, karibu. Karibu kiti.
Asante.
Habari yako mama?
Nzuri.
Karibu kiti. Tumeambiwa tu umealikwa na mama mwenzako hapa. Tumeshukuru sana kwa kufika. Karibu sana. Yes. Mama, mwambie ulichomuitia. Maana wewe ndio ulimuita.
Niambie umeniitia nini?
Sitawa. Tinye nakwita. Nimesikia kuna mvurugano kidogo ya Purity na Boniface wangu. Na nikasikia kuna wakati mulikuja kukalia maneno chini na Purity wako na mimi sikukuwa, huwa sikufurahia, hapo umenikosea. Na nikasema leo nikuite tukuje tuongee mawili matatu, tuelewane ni aje. Unaona, okay. Kuna msemo inasemanga panya akiondoka, ni paka akiondoka, panya anajitawala. Wewe ukaamuka kwanza ukajitawala. Lakini ungengojea kwanza nitoke nazo kama leo. Leo nimekuita. Juu hata nikitoka sokoni nilipata Purity bibi wa kijana wangu ametoka na watoto na mizigo zote na ameondoka.
Kwanza muulize kama amemuona.
Na umemuona kweli?
Hiyo sio swali. Kuna kitu nataka kukuuliza.
Niulize.
Hata hiyo sio swali.
Wakati Purity na Boniface wako pamoja, mimi na wewe, ni nani anakuanga karibu sana kujua hali ya watoto?
Ni mimi juu niko karibu.
Na kwa nini nikakuja nikajua hali ya watoto kama hujajua, kama hujui?
Nimekuuliza hivyo juu akiondoka sikukuwa, nilikuwa sokoni. Ndio sababu nikakuuliza hivyo.
Nilikuwa sokoni. Purity ako kwangu na yeye. Na iko hivi. Hakuna haja ya tushindanie kuulizana mambo ya watoto. Sababu wakati watoto walianza kukosana, wewe kama mama ungeniambia watoto wameanza kukosana. Tukuje tukalie chini, nijue ni mtoto wangu ako na makosa ama ni mtoto wako. Ujue venye utamkalisha, nijue venye nitakalisha mtoto wangu. Ni ukweli? Isitoshe, mtoto wangu ndiye ananipigia simu akilia. Yaani mtoto wangu anateseka hivyo, nimekufa ama niko wapi?
Okay.
Ameteseka aje mama?
Mpaka mtoto ananipigia.
Mtoto
Kama haijafika mwisho, hauwezi ukaitwa, sawa? Kwa hivyo kitu ikifika mwisho ama inishinde, ndio naitia wazee. Ndio nimekuita.
Ndio umeniita.
Juu imefika mwisho.
Sasa umeniita tusuluhishe. Hebu niambie tutaanza wapi?
Si mtoto, msichana wako amekuja kwako?
Msichana wangu niko na yeye.
Ndio nilikuita sasa tuongee, uniambie tufanye nini.
Ulikuwa unataka aje haswa?
Okay, nilikuwa nataka tuongee na Boniface.
Na tushaongea.
Tujue kutakuaje. Tuone msichana unaenda na yeye ama unanirudishia mtoto wangu.
Boniface si ako na bibi?
Bibi mgani?
Ako na watoto wawili matwins.
Bibi mgani?
Hauna bibi?
Wapi?
Huyo mwenye ulikuwa unamuita bibi yako wa pili ako wapi?
Hiyo mambo yote Purity amekwambia ni ya uongo.
Ni ya uongo?
Kabisa.
Uko sure ni uongo?
Kabisa ni uongo.
Unaongea hivyo juu Purity hayuko hapa.
Hiyo ni ya uongo.
Hauna mwanamke anaitwa Ruth wewe?
Ruth. Ruth ama mmeona mambo yenu kwa TV ama ni kusoma kwa gazeti?
Nakuuliza, huna bibi anaitwa Ruth? Ako na watoto wawili
Mimi sina mtu anaitwa Ruth mahali. Si unajua Purity ni mimi nimelea Purity.
Wewe ndio umelea Purity.
Haya, nikuulize mama.
Umelea Purity kumtesa?
Wakati nimeenda kwa Purity, umeona anakaanga maisha gani?
Hata hao wanaenda wanakaa maisha gani?
Na kwani, mama, maisha ni kurekebishwa, mtu anarekebisha.
Sitaki kujua. Wacha nikwambie. Maisha ni kurekebisha.
Mimi ni mtoto kama Purity bado.
Wacha nikwambie.
Yeah?
Wacha nikwambie kitu moja.
Yeah?
Saa hii ukikuja ujengee mtoto ghorofa, umuingishe kwa hiyo ghorofa, na hiyo ghorofa haina amani, hakuna maisha.
Na amani si ni kurekebisha, lakini Purity ako na mdomo.
Kurekebisha.
Ako na mdomo sana.
Ako na mdomo.
Ako na mdomo, ananitusi mbele ya mama. Ako na mdomo.
Inategemea anakutusi kivipi.
Ndio unaona hata umeitwa hii maneno tukalie chini. Ako na mdomo, hanipei heshima.
Mama,
wacha nikuambie kitu moja. Wachana na mama nikwambie. Wewe ungekuwa na mdomo hivyo, hiyo miaka umefikisha ungekuwa nayo. Hiyo nyumba yako Ni mtoto wako.
nimelea. Unajua ni mtoto wangu nimelea.
Ni mtoto wako.
Na nimemlea na heshima zake.
Heshima zake?
Purity ako na heshima zake.
Aya, ashakuja hapa. Hebu ambiwa na huyu. Ashakuja hapa, ako na mdomo anaongea prrr. Siwezi msikiza.
Hebu niambie, Hii maneno ya Purity, Purity hawezi sikia.
unaona?
Uliza yule
imetoka wapi? Mama, hebu niambie.
Na usifiche makosa. Venye unanianika hapa, uanike mambo ya Purity hapa. Usicheke.
Unajua kama hakuna makosa, siwezi nikachangia sana. Si unaona? Mimi najua mtoto wangu ako na makosa. Boniface. Unanielewa?
Sasa ni Boniface.
Kwa hivyo sitaingililia sana juu nini? Purity wangu nampenda. Hebu ni kwa hata wewe huwezi kupenda ukosewe. Hata ukosewe leo, na uombe msamaha sawa. Lakini ukosewe, hata wewe lazima ukue uko juu, sawa? Kwa hivyo mambo ya Purity sitaingilia sana, wacha niingilie ya huyu mjeuli wangu. Huyu namjua mzuri, nimemzaa, nimemlea mpaka akafika hapo.
Makosa inakuanga kwa mwanadamu, Boniface.
Venye umesema, umeongea mwanadamu.
inakaanga kwa
Umesikia mama? Makosa inakaa kwa nani?
Kwa binadamu.
Na kila binadamu anaweza rekebisha nini?
Tabia zake.
Anaweza rekebisha makosa yake.
Yes, yes.
Mimi Nikirekebisha makosa yangu, sitapata bibi yangu tukae naye kwa amani.
lakini nayo inategemea. Inategemea.
Eh? Wewe nilikuja kwako nikatoa mahari. Tulitoa, ulipewa mahari? Sometimes mkikuja hapa, una just
Ulinipea mahari. Ndio unataka.
Si mambo ya kutaka.
Naweza nikakurudishia
hatujafika hapo, mama.
Badala ya kukaa ukinitesea mtoto, Afadhali nikurudishie vitu zako.
si kukutesea mtoto. Si kukutesea mtoto. Kuna mahali unasahau. Nilikuja kwako, tukatoa mahari. Sawa? Ukiona msichana, sijui mtoto.
ulinunua Ulinunua msichana.
Wanawake wa siku hizi. Nilimnunua, si kumtesa.
Kwa hivyo ulinunua utese.
Nilinunua msichana tujenge boma. Boma yangu.
Ongojea nikikufa, uniweke kwa kaburi.
Huwezi ongea hivyo, mama.
Ndio utatesa Purity.
Simtesi Purity.
Purity
mimi nataka familia yangu. The way uko na familia yako, nataka familia yangu.
Ndio unataka familia yako.
Mimi sitamtesa. Kama ni makosa kidogo, ita Purity tuongee. Makosa iishe. Turekebishe kila mtu. Tafadhali tu, nakusihi, tafadhali.
Mrekebishe kila mtu.
Turekebishe.
Wakati tulikuja hapa, tukakuja hapa tukaita huyu jamaa, tukapigia huyu jamaa tu, alikuwa ameongea na nani, na Purity. Purity akamwambia tunaenda kwa ofisi tukutanie huko. Kufika hapa, Boniface amezima simu.
Na nikuulize.
Alikuwa amezimia nani simu?
Na meet aje na wewe?
Si ni mimi alizimia simu?
Na wewe na meet aje na wewe na hujameet na mama? Na tuna meet aje?
Unajuaje?
Tuta meet aje kitu kama hiyo?
Tuongee, uniambie makosa iko wapi.
Aya, hapa ndio ama ni kwa nyumba?
ndio niongee na mama yako Aniambie kama hii kitu anaijua.
Aya, nikuulize.
Juu mimi niliambiwa.
Niulize swali. Uko na mzee hajakufa. Mama ako na mzee hajakufa. Sasa nyinyi ni kunivuruga, mnanivuruga ama mnasuluhisha maneno?
Unavurugwa.
Ndio nashindwa.
Unajua kuvuruga?
Tunafaa kuwa na wazee tukiongea hivi.
Wewe na sisi. Ni nani anavuruga wengine?
Ni nyinyi mnanivuruga.
Ni sisi.
Sasa hii Purity ameenda na sijui kama
sisi ndio tumeoa.
Hujaniambia Purity, unipigie simu ati Purity ameenda. Mbona hujapiga simu Purity Wewe unamsaidia kukusanya vitu
Purity ni mtoto wangu. na sijashindwa na kukaa na mtoto wangu.
Simu yako ni mteja.
Na si unaona, unakaanga simu yako zikiwa mteja saa yote.
Unaweza piga simu usikie kama ni mteja. Sivyo hivyo. Mimi ni mwanabiashara.
Na wewe unaficha nini?
Mimi ni mwanabiashara.
Mwanabiashara anakaanga simu zikiwa mteja?
Si mteja. Unaweza piga simu kama inapigwa, kama napigiwa ama naongea.
Kwa hivyo sijasoma, sijui kama imezimwa na kama iko busy.
Sasa imekwambia imezimwa.
Sijasoma.
Simu yangu ukipiga kama inatumika inakuambianga the phone off. Inakuambianga hivyo. Yes. Hizo ni settings za simu.
Kwa hivyo mteja hapatikani hiyo.
Hiyo ni setting ya simu. So, tafadhali, mimi nataka kukaa na Purity.
Haya, ni sawa.
Kumbuka ile, usiseme ni sawa ndugu. Nimepoteza pesa mingi ndugu yangu.
Okay.
Si umepoteza kwako?
kupenda Wanaenda. Ile kwa hii boma nimeinvest Hii boma nimeinvest sana.
sana. Si umepoteza kupenda kwako? Wewe kama
nimesomesha wadogo wa Purity mimi.
Nimewasomesha wadogo wa Purity. Huyu
Kila mahali unashindia kuwaste.
Hiyo si
Na utawaste mpaka kwa kaburi.
Hivyo ni kulilaani unanilaani.
Utawaste mpaka kwa kaburi usiporekebisha.
Kurekebisha.
Utawaste mpaka kwa kaburi.
Wakati nimehumble, Mimi si mchache, unaniona hivi.
Sikufichi.
Wakati nimekuja kwa ofisi, unaona nahumble, I'm not a fool. My humility, that, hiyo kuhumble, mimi si mjinga. Nimekuita hapa, umeitwa na mama, hata sijakuita. Lakini wewe hukumbuki tulileta mahari kwako. Hukumbuki ile mambo yeye nimesaidia familia yako.
Mama Boniface.
Bibi yangu akikuja kwako.
Boniface asiniambie mambo ya kuleta mahari.
Kwani mama Hakuleta mahari?
wewe umenunuliwa? Mzee wako alitoa mahari?
Alitoa.
Anakutesanga? Anakuchapanga? Anaendanga anakuletea bibi mwingine? Na kwa nini Boniface anaweka akili yake ati juu nilikupelekea mahari, ati unafaa ukae venye nataka?
Haya, Purity kama No, no, no.
Hivyo ndio iko?
Lakini nataka ujue kitu moja.
Purity kama venye nimemnunua, it is my property. Sawa? Kuna mahali unasahau.
Utese.
Sitamtesa, lakini it's my property according to our culture.
Wacha nikwambie.
Sisi ni Wakamba.
Wacha nikwambie kitu moja. Mkuwe Wakamba, mkuwe Wajaluo, mkuwe Waluhya, sitaki kujua. Lakini ile kitu nakuambia ni hivi.
Ile maisha namwekanga utamweka? Ama mtaenda ukule shida?
Unamweka maisha gani hiyo?
Ile kumweka maisha namwekanga.
Unamweka yenye mimi
Hiyo ni nyumba anakaa ya pesa, umepata shopping kwa nyumba ukimweka.
Huyo mtoto niliweka hiyo maisha tangia akiwa kwa tumboni mwangu.
Tangia akiwa kwa tumbo. Si alishindwa, ameshindwa kusoma. Umeshindwa kumsomesha? Haya, mama, wewe.
Amekwambia ameshindwa kusoma.
Sasa wacha tufanye Sikukorogi akili.
Oh, kwa hivyo unanikoroga akili.
Sasa sitaki hapa tudanganyane, tuongee uongo hapa.
Naongea uongo na nani?
Nataka Purity. Mimi nataka Purity. Na nataka watoto.
Wakati utataka bibi yako na watoto wako, utakaa chini kwanza.
Nimekaa chini.
Ujipike hiyo akili yako iive.
mpaka Akili, Hiyo wakati ndio hakuna.
ikiiva utakuja kwa.
Watu hawa
kama hakuna, utakaa bila bibi.
Professional people.
Enda ukachukue malaya zako ukae na wao.
Usiongee hiyo story hapa. Usiongee matusi Pea heshima hiyo ofisi.
hapa. Hiyo ninaongea. Nimekuambia utakaa chini, upike hiyo akili yako iive. Ikiiva, kuja kwangu.
Maliza na huyu mama.
Unaona sasa ile tunaomba, tunaambianga Mungu atusamee makosa, ili tukue wasafi wakati tunamwabudu. Si unaona, ama wakati tunaomba, si ndio? Ukiona mtu akinyenyekea na akiomba msamaha, huwa hata Mungu anakubali tumsamehe.
Na huyo mtu si mjinga.
Mama Boniface, sina kinyongo na wewe. Na sina chochote, sina shida yoyote na wewe. Unajua hata wewe. Na hatujawahi kosana siku hata moja.
Na mimi tumekosania nini?
Tutakuja kukosanishwa juu ya watoto? Tukikutana huko manyumbani hatuwezi ongeleshana juu ya watoto? Na kama kuna shida, si waachane.
Shida gani?
Si tukae na urafiki yetu.
Shida gani?
Kuachana.
Watoto wangu waende wapi?
Watoto naweza lea mimi.
Ulee kama nani?
Mimi kama shosho yao.
Watoto unasikianga wanaitwa jina gani?
Hata waitwe nani. Na hata isitoshe, unaweza
Siku hizi wamama mnachukua sheria kwa mikono. No, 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 no. Mimi.
Na isitoshe, unaweza kuwalea wakiwa kwangu.
mimi Madam, eka ngũtavye nĩ mũvĩtu mũkambi. Unasikia?
Ona kwembetete mũkambi.
Mimi.
Ngilete ndumo mbingi, Boniface.
Tusiongee hiyo.
Wewe unasikia venye anaongea?
Tusiongee hiyo.
Unasikia venye anaongea? Ile Kuwasaidia mimi nimewasaidia.
Tusiongee hiyo.
Na mimi si mtoto wake.
Mtu akiomba msamaha huwa anasamehewa.
Wewe umesaidia kina nani? Unajua unaongea vibaya.
Si kuongea vibaya.
Ulisaidia.
Ile mahari nimetoa huko kwao.
Kwa hivyo ulichukua Purity utusaidie.
Niulize swali. Wacha niulize swali.
Unaongea nini wewe?
Na kila mtu anasikia hiyo swali. Ni watu wangapi?
Ongea kama mtu.
Nimeongea kama mtu. Lakini jiulize, wewe mama wewe, ulitolewa mahari ukiwa na miaka ngapi? Karibu huko 40, huko 50.
Hata kama
Lakini mimi nimetoa nikiwa 30, nikaleta mahari. You cannot, huwezi
Juu ya ujana yako ndio uendeleshe ujana yako. Bado hujamaliza nini?
Ujana gani?
Mzee.
Mimi sina.
Uko kwa ujana bado.
Wacha nikuambie, ningekuwa kwa ujana, singekuwa na mali. Mali haitafutangwi na vijana. Yes. Unafaa kuangalia nakuanga busy. Hata mambo hiyo ya harusi mnanitajia, mimi nakuanga busy.
Boniface, wewe unajua kuongea?
Ati najua kuongea?
Unajua hata sifai kuongeleshana na wewe. Sijui kama unajua hivyo.
Hiyo, hebu uliza mama kama najua kuongea. Unaulizaje mtu mzima mimi kama najua kuongea?
Sifai kuongeleshana na wewe.
Na ndio na mimi nataka baba ya Purity.
Sema ati unasaidia.
Nataka baba ya Purity. Kama wewe Haya, wewe umeambia baba ya Purity ati unaendea mtoto?
Akikuja hapa ndiye atakutandika. Hakuna kitu yenye hajui.
Umemwambia?
Hakuna kitu yenye hajui. Yeye ndiye ameniambia nikujie mtoto wake. Hatateswa akiwa hai.
Hapana, nitampigia simu. Na tutaenda tukunywe naye pombe na Purity atarudi.
Mtakunywa pombe na yeye wapi? Aliacha kukunywa pombe.
Ha?
Si unaona umekaa sana bila kuona baba ya Bibi yako.
Aliacha kukunywa pombe?
Wewe hiyo ni yetu. Hiyo ni yetu na yeye. Wacha tusiongee hapa.
Haya, mama. According to vile umeleta huyo madam mwingine hapa, vile umekuja kushikanisha watu wawili, ningetamani uongee, usinyamaze hivyo. Maana wanaweza letana shida hapa na ikuwe shida ingine. Hebu toa solution yake.
Mimi wacha nitoe ya mwisho. Kwa kuwa mahali nimemuita, nimemuita tuelewane.
Okay.
Sikumuita tuharibu. Tangu yeye aoleke, ni kwa vile hawezi tuambia. Lazima akuwe amepitia mangumu, masoft, mangumu, hata mimi pia. Ni kwa vile siwezi nikaelezea, si ndio? Ngoja kwanza.
Niko na swali mama. Wewe, wakati uliolewa, ulikuwa unaenda kulima vibarua, ulishe watoto? Na Ni kweli?
nilikuwa nalima kibarua. Kama wewe.
Purity ni wapi? Tulia. Purity ni wapi analima kibarua alishe watoto?
Nasikia kijana.
Purity ni wapi analima kibarua asukwe? Purity ni wapi analima kibarua alipe nyumba? Ni wapi?
Kwa hiyo nilikuwa naenda Malikiti ndio wewe usome.
Ni wapi?
Mbona unajisifia sana?
Okay.
Sikujisifu.
Ama ni za majini?
Sikujisifu. Si mambo ya pesa ya majini.
Na mbona unajisifia sana hizo pesa?
Hebu niongee, sijamaliza. Hebu niongee.
Wacha mama kwanza ongee.
Hebu niongee. Hebu niongee, nataka hata tumalize. Okay, penye nilikuita tutengeneze mambo, sawa? Watu hukosana, watu huelewana. Na ni ngumu mwanaume mtoto kiume. Ni ngumu, simtetei, hata sina haja na yeye, sawa? Lakini ni ngumu mtoto wa kiume akisema pole. Ukiona akisema pole, anakuanga amepikwa mwisho. Tumeelewana hapo? Okay, tunaweza msamea. Tuone kama atarudia tena. Kosa si kosa ya kwanza, ya pili ndio kosa, sawa? Wayu wĩsyĩtawa no tumalũke. Tũkamũtia ovisinĩ wakati wa ainena na mambo ma ovisi, na vu vengi tuitia Ngai, na nitajua mambo itakuwa mzuri. Kwa kuwa kama yeye amekiri, tumsamee na hatarudia tena. Kurudia ndio kosa.
Mimi nikimsamea.
Okay.
Mimi naweza msamea. Aliongea na Purity. Alikuwa ameoa Purity. Sio mimi alikuwa ameoa. Purity mwenyewe ndiye aliamua atatoka.
Mahali walipatania, wakioana, ndio bado wataenda kukutania warudi kwa boma.
Sawa.
Ile kitasema kitu.
Mimi nasema, ningetaka kusikia kutoka kwa mama kwanza, ndio niongee. Upande wako mama.
Sita waneona.
Mimi upande wangu, Boniface kama atarekebisha, atakujia bibi kwa boma. Vile alikuja akileta hizo mali zake, anasema alileta, ndivyo atakuja kuchukua bibi yake.
Na mimi niko na swali.
Mimi sina shida na yeye.
Mimi niko na swali.
Aende ajipange, akuje na wazee, tuongee.
Mimi unajua Purity sijamfukuza.
tutamaliza hiyo.
Kuna kitu mahali mnasahau. Sisi ni culture. Kama ni culture, sijafukuza Purity. Kwa hivyo ndamwendeaje kama sijamfukuza?
So, hutamwendea?
Si unafaa umwambie.
Kwa hivyo Una makosa.
Makosa yangu.
Hauna makosa wewe.
Tulia mama. Makosa yangu na Purity ni personal, ni private, ni ya familia. Ni ya familia. Namaanisha hivi. Purity unafaa kumwambia arudi.
Unaona hii kikombe?
Eh?
Unaona hii kikombe? Ukipata umbwa ikilamba hii kikombe na uichape, inakimbianga, inaenda mbio sana. Sawa? Kwa hivyo wacha nikuambie.
Hapo sikuelewi mimi.
Purity ulimchapa.
Alisema nilimchapa.
Kwanza ulisumbua mtoto wangu sana. Mpaka mtoto ananipigia simu akilialia kila dakika.
Analia kwa furaha ama ni machungu?
Yu unafikiria mimi nikuwe na furaha kweli?
Sasa.
Sema ukweli.
Haya.
Mimi nikuwe na furaha juu unachapa mtoto wangu, juu umemlipia mali? Eh?
Kuna kitu mnasahau.
Okay, unajua sijawahi ona vita alafu tukapigana na huko kwao. Sijawahi ona wakipigana.
Mimi sinanga vita. Lakini mimi nakuanga na sauti kali.
Ulianza kumchapa wakati Alipatana na huyu mwanamke.
kama rekebisha. Na mbona mdomo mingi?
Basi sijajua hapo.
Mdomo mingi ni ya nini?
Malaya huyu. Ndio alianza kuchapa Purity. Purity hawezi ongea juu yake.
Sawa, boma.
Juu akiongea mwanamke atamchapa, bwanake atamchapa.
Haya, ndoa ni ya Ndoa ni ya watu wawili.
Wanasaidiana.
Ndoa si ya mtu mmoja.
Ya watu wawili aje? Na huyu watatu aliingililia wapi?
Watatu? Mimi sijawahi, hata uite Purity hapa. Sijawahi ita mwanamke nikampelekea kwa nyumba yake. I've never done that. Niko na heshima za kwangu. Hata wakati niliendea watoto, nilichukua watoto mimi kivyangu.
Yes. Hakuna mtu tuliingia naye kwa nyumba.
Sawa, Kama kuna final word, Tuelewane at least.
Niliingia. Unaona?
So, Mom, do you feel like Boniface ana deserve kukuwa na Purity tena according to wewe, ama mpaka afanye vile umesema?
Najua Mũkamba anasemanga, andũ mevw'ĩkanĩe ĩvula yĩmwe, ve vinya kwĩka ata?
Kutiana.
Kutiana. So nĩ Purity amue, nake Boniface nake airekebisha.
Okay.
Purity amua, Boniface arekebisha, sina shida.
Okay. Mama, uko sawa na hiyo?
Niko sawa kabisa.
Hutaki Purity arudi kama huyo hajarekebisha, si ndio?
Lakini yu amekiri na mdomo wake, nitaendea Purity na wazee.
Na wazee. Si pale panapo wazee hapakosi jambo.
Ni kweli.
Si ndio? Nafikiri tuko sawa. Si ndio ndugu yangu, umeridhika?
Nimeridhika.
Sawa sawa. Nafikiri mtaandamana tu mkiwa venye mama amesema pale. Asante sana. Oh, wewe tunabaki.
Hii ni mapacha.
Saidia na hiyo.
Hiyo ni mapacha ingine ya Purity.
Oh.
Ingine.
Okay. Sawa sawa.
Haya, asante.
Haya.
Wewe nawe wewe.
Sasa.
Kwani unanichomea, bro?
Sijachoma mahali mimi.
Hapa ungeongea kama mwanaume. Uniombee msamaha, ndugu yangu.
Sasa kama hutaki kuomba, hata mamako leo naona amekusaidia.
Mamangu, ungemconvince kabisa. Unaona sasa anaambia huyu mama, ati nirekebishe. Mama ni wa kunitetea aseme makosa ile ilikuwa hapo kidogo. Hiyo makosa imeisha. Eh? Ni kama anaunga huyu mama mkono bwana.
Sina mambo mengine ya kuongea. Sijui, lakini enda utie bidii, urekebishe. Hivyo ndo umeambiwa. Asanteni sana guys for your support and love. Until the next time. Bye bye.